Je, dhahabu ndiyo mkombozi wa biashara wakati hali ya uchumi inatikisika? Kwa miongo mingi dhahabu imeonekana kama jambo zuri la uwekezaji, huku baadhi ya mataifa yakiihifadhi kwa ajili ya kuwekeza katika hazina za mataifa hayo. Wakati ambapo masoko ya fedha yanashuhudia kuanguka kwa bei za hisa au sarafu kushuka thamani, wawekezaji hutegemea sana dhahabu. Katika siku za hivi majuzi, bei za dhahabu zimepanda zaidi kwa sababu ya hofu inayotokana na amri ya Rais Donald Trump kuongeza ushuru. Lakini dhahabu inaweza kutegemewa kama kitakachohakikishia dunia kuwepo na kudhibitiwa kwa utajiri? Jibu lake sio la moja kwa moja. Dhahabu mara nyingi hudhibiti bei yake wakati ambapo masoko ya hisa yanapoanguka, na kama vile bidhaa nyingine ya kuwekeza, panapokuwa na wawekezaji wengi wanaohitaji pesa, wao huuza chochote walichonacho na kulazimu bei ya dhahabu kushuka, hali ambayo inamaanisha kwamba ni hasara kwa wengi. Kwa mujibu wa utafiti mmoja uliofanywa, ulitambua kwamba dhahabu ni njia salama ya kuwekeza wakati ambapo kuna changamoto za kiuchumi ulimwenguni, hasa wakati ambapo viwango vya mauzo ya hisa vinapotikisika au kukitokea tukio la kigaidi, na vile vile kwa kiwango kidogo wakati ambapo soko linapata shinikizo kutokana na matokeo ya uchaguzi wa kisiasa. Yote tisa kumi ni kwamba kama aina nyingine ya uwekezaji, hata hapa pia kuna hatari.